Mau Mandia, mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Mmoja ya mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba Sports Club ni wewe. Na leo nakukuta hapa katika viwanja vya Coco Beach. Mna jambo lenu muhimu hapa.
Hili ni jambo muhimu, ni jambo ambalo kila mtu anapenda kuliona na unaona mpaka watu wanaiga, manake tunafanya kitu ambacho kinachostahiki na kinaleta impact kwenye swala zima la soka katika bara la Afrika, lakini vile vile katika uwanda huu wetu wa jangwa la Sahara, lakini vile vile impact kubwa katika ardhi ya Tanzania, kitu ambacho tunachokifanya hatujawahi kufanya ubunifu ambao ukaweza kwenda wrong. Kila tunachokifanya manake kina umuhimu wake na kinaleta chachu katika watu ambao wanajua maana ya kile ambacho tunachokifanya.
Unafikiri kwa nini nyinyi mmekuwa ni wataalamu sana wa ubunifu?
Hapana, mpira wa sasa hivi kila kitu kinahitaji akili. Mpira ni kama maisha ya kila siku. Yaani kila unavolala unavoamka unatakiwa uingie na mbinu mpya, sio ile ambayo jana ilikupa riski. Na mpira nao ni hivyo hivyo. Watu wanavolala wanavoamka wanafikiria kufanya kitu ambacho kitamotivate, kitu ambacho kitaleta hamasa, kitu ambacho kitakacholeta matokeo chanya katika swala zima la mpira.
Na mnawaambia nini sasa mashabiki, mnawaambia nini wachezaji na viongozi wa Vipers ambao mna mchezo nao siku ya Jumanne?
Viongozi wanajua kazi yao na wanajua umuhimu wa kile ambacho kilichowapeleka pale. Inapotokea any question kwenye kutarajia matokeo chanya ikatokea sivyo, hiyo inatokea ulimwenguni kote. Lakini kiongozi yoyote aliyechaguliwa na mwanachama wa Simba ni kwamba tunaamini anakwenda kufanya kitu ambacho kinaleta matokeo chanya. Ikitokea inatokea, kwa sababu ndio maisha ya kawaida katika soka. Huwezi ukawa kila siku unafanya kitu perfect. Kuna wakati lazima utakuwa unakwenda wrong, lakini ile wrong iwe ni sehemu ya homework ya wewe kuja na mbinu nyingine itakayokupa matokeo chanya zaidi.
Asante sana Mau Mandia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya, asante.